Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 66 amekamatwa kwa madai ya kumnajisi msichana wa miaka 9 katika mtaa wa Garden huko Lamu.
Ashu Abdalla ambalo si jina lake kamili, katika mtaa wa Gadeni amekosa kufanya shughuli zake za kawaida tangu kunajisiwa shule na madarasa. Amekuwa haendi tena akihofia wenzake kumcheka. Mshukiwa Mohammed Shigoowa akidaiwa kumnajisi kwa majuma mawili mfululizo.
Nikamwambia nataka kwenda hospitali. Tukarudi tukapewa OB namba, tukaenda mpaka hospitali. Tulipofika hospitali nikampata nasi mwingine wa kike, akija wakaingia ndani wakamcheki. Mimi nikawa nimekaa nje kwa ile kicho, lakini baadaye dokta akaniita ndani akaniambia lazima uingie ndani kama mzazi. Nilipoingia ndani dokta akaniambia, mama, samahani kwa hili nitakalokukwambia, lakini huu mzee ashamharibu mtoto wako.
Inaarifiwa kuwa mwanamume huyo amekuwa akimpandisha pikipiki msichana huyo kwenda kutembea naye sawa na kumpa fedha na peremende, huku akimtishia maisha yake akisema kwa wazazi atamchinja.
Lakini sasa mtoto ni mtu wa tamaa, ni lazima utadanganywa, atadanganyika. Na huyu mjukuu wangu maskini hana akili, na alishika hiyo tamaa kudanganywa. Maanake mimi ni rafiki yangu na hanifiti kitu na hueleana na mimi sana wote, si wa kiume, si huyu mwingine wa pili, si wa tatu, Yesu abaha. Lakini sasa kuna mambo mengine mtoto huogopa kuwa mtu amemwambia nitakutinda, nikutie maguniani nende nikakutupe. Hilo ndo lilinikwamisha, kwa sababu mimi nikimuuliza mambo mengi huniambia, lakini ila hilo nilikwisha kumuuliza hakuniambia.
Mshukiwa aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 ila akashindwa kulipa na sasa anazuiliwa katika jela Mchangani huko Malindi, kaunti ya Kilifi, akisubiri tarehe ya kutajwa kwa kesi yake tarehe 14 ya mwezi huu. Visa vya ubakaji miongoni mwa watoto wadogo vimeongezeka kisiwani Amu. Mwezi uliopita pekee kumeripotiwa visa 10 vya ubakaji, wasichana wadogo pamoja na wavulana wadogo wakidhulumiwa na watu wazima.
Kisa hichi ambacho hapa tumekuja leo ni kisa cha karibu cha mtoto wa miaka 9 aliyebakwa na mzee wa miaka 60. Haya ni mambo ya kusikitisha sana, na hapa Lamu yamekuwa yanatokea sana, hata tunashangaa kwa sababu gani. Hizi dhulma lazima zikomeshwe. Ni lazima kila anayefanya mambo haya apelekwe mahakamani na aadhibiwe kwa adhabu kali, iwe funzo ya wazee wengine kutotumia watoto vibaya.
Lamu tumegundua kuwa hakuna gender desk na pia GBVRC center bado inahitajika. Kwa hivyo tungeomba pia serikali kuu na serikali ya county ione vile watapata gender desk. Kesi kama hizi saa ingine ni shida wanawake kwenda kuripoti mbele ya wanaume.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la Lamu Women Alliance ni kwamba takriban watoto 10 chini ya miaka 15 wamepitia dhuluma mbalimbali za kunajisiwa kisiwani Amu. Rahma Rashid, Runinga Citizen.